Hello? Mwambie jirani yako, ukiwa na imani
Tell your neighbor, when you have faith, God believes you.
Mungu anakuamini. Sema tena.
When you have faith, God believes you.
Mwambie tena.
When you have faith, when you have faith, even God will believe you.
Mwambie ukiwa na imani hata Mungu anakuamini. Mungu anawaamini wenye imani.
God believes in people that have faith.
Inua mikono yako pale ulipo.
Lift up your hands where you are.
Chukua mkono mmoja.
Take your one hand.
Weka mahali ulikuwa unaumwa.
Put in a place you're sick.
Weka mahali ulikuwa unaumwa.
Put in a place you're sick.
Weka mahali penye shida.
Put in a place you're troubled.
Mungu anakuponya saa hii.
God is going to heal you right now.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaachilia uponyaji.
Father, in the name of Jesus, I release healing.
Ninaachilia muujiza.
I release miracles.
Ninaachilia uzima.
I release wholeness.
Ninaachilia uponyaji.
I release healing.
Ninaachilia muujiza.
I release miracles.
Ninaachilia uzima.
I release wholeness.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea uzima.
Receive wholeness.
Pokea muujiza.
Receive miracles.
Pokea uhuru.
Receive freedom.
Pokea kufunguliwa.
Receive deliverance.
Pokea muujiza.
Receive miracles.
Pokea muujiza.
Receive miracles.
Pokea muujiza.
Receive miracles.
Pokea muujiza.
Receive miracles.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Kila uvimbe toweka.
Every tumor loose.
Kila maumivu toweka.
Every pain loose.
Aina zote za magonjwa toka.
Every kind of disease loose.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Come out in the name of Jesus Christ.
Kila vifungo toweka.
Every bound loose.
Achia njia za uzazi.
Lose their uterus.
Achia vifo, achia miili yao.
Lose their bodies.
Achia matumbo ya uzazi.
Lose their stomach.
Achia njia za uzazi.
Lose their uterus.
Achia nguvu za kiume.
Lose their manhood.
Achia maisha yao.
Lose their lives.
Kila pepo toka.
Every demon, come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Achia mara moja.
Lose at once.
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 Achia.
Lose.
Macho funguka.
Eyes be delivered.
Masikio funguka.
Ears be delivered.
Moyo pokea uponyaji.
Heart receive healing.
Figo pokea uponyaji.
Kidney receive healing.
Maini pokea uponyaji.
Liver receive healing.
Mapafu pokea uponyaji.
Lungs receive healing.
I command you, be healed right now.
Na kuamuru pone katika jina la Yesu.
Be healed right now.
Pone katika jina la Pone katika jina la Yesu.
Be healed right now.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama anasema ni miezi 3 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miezi mitatu.
Miezi 3 alifanyia operation.
Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi anasema anasikia nguvu kutembea bila gongo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo mama. Njoo hapa juu. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Mama, uko unatumia gongo hili. Liko wapi gongo?
Ndiyo, ndiyo.
Leta ile gongo la huyo mama. Gongo ulikuwa unatumiaje? Umekuja hivyo? Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Boko.
Boko.
Ndiyo.
Haya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Tayari muinue. Glory to God. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Tume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Utukufu kwa Mungu.
Kaka hapa muda wa mwezi mmoja alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo mawili.
Ndio.
Na leo ameletwa akiwa ameshikiliwa na mke wake huku anatembea na magongo.
Aha.
Baada ya maombi ameweza kuchukua hatua, sasa hivi anatembea bila magongo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Usiogope kijana. Mke wake yuko wapi? Magongo yao yako wapi? Ulikuwa unamshikilia? Alikuwa anatumia magongo. Ulikuwa unatumiaje? Tuonyeshe.
Natembea.
Umekuja hivyo. Nini kimetokea sasa?
Nimeona nimepona ghafla baada ya kuombewa.
Umepona ghafla. Pigia Yesu makofi. Okay. Brother, umepona. Fanya hivi. Hutateseka tena. Naomba viti hapo. Nenda kaa kile kiti pale mpaka utakapopakwa mafuta. Mama, nini kimetokea?
Apostle, kuna muujiza mwingine huku nje. Baba kwa miezi 3 na yeye alikuwa hawezi kutembea. Ametoka katika hema la wagonjwa, leo amekuja na watoto wake wote wawili.
Miezi mingapi?
3 mtume.
Alikuwa hatembei.
Alikuwa hawezi kutembea mwenyewe, amekuja na watoto wake wakiwa wanamshikilia huku na huku.
Wamekujaje naye? Aha.
Lakini sasa hivi baada ya maombi wanashangaa baba anaanza kutembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi, makofi, makofi.
Mtume, mama hapa kwa miaka 7 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye kizazi.
Nini kimetokea?
Na alikuwa akishika na usikia. Lakini leo mara baada ya maombi anashika uvimbe hakuna na maumivu hakuna.
Pigia Yesu makofi.
Pia amekuja leo akiwa hawezi kusimama vizuri.
Ndio.
Na leo mara baada ya maombi anasimama vizuri na anatembea kama unavyoona mtume.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Kwenye kizazi.
Kwa muda gani umekutesa?
Miaka 7.
Miaka 7. Tafuta kwa nguvu.
Uoni.
Ulikuwa huwezi kushika hivyo. Tafuta sasa.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Ulikuwa unatembeaje tuonyeshe?
Nilikuwa natembea kwa shida, hata nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa nasikia maumivu makali.
Ulikuwa unainama. Sasa hivi kimbia, kimbia njoo.
Hapana.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Na huo uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapa kwenye kizazi.
Umeutafuta hamna.
Haupo.
Nani amekuponya?
Na nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Hamna tena.
Siyasikii. Nilikuwa nimekaa pale.
Una watoto?
Hapana, sina watoto, nimeolewa. Na miaka 7 kwenye ndoa yangu.
Umeolewa huna mtoto? Miaka 7 hujazaa.
Ndio.
Madaktari walikwambia shida ni nini?
Waliniambia shida ni uvimbe huu.
Sasa uvimbe ushaondoka.
Nimefanyia operation mara ya kwanza, wakaniambia umerudi tena, nitakiwa nifanyie operation ya pili.
Sasa hivi unauona tena?
Hapana.
Na uko tayari kuzaa?
Amina.
Uko tayari?
Amen. Watoto mapacha wa kike na wa kiume.
Mapacha wa kike na wa kiume.
Amen.
Mwaka kesho kabla tarehe kama hii utakuwa umezaa watoto mapacha, mmoja wa kike mmoja wa kiume.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa muda wa miaka 12 alikuwa anatokwa na damu, anaingia period.
Miaka 12 damu haikatiki.
Haikatiki. Lakini leo baada ya maombi Miaka 12.
Yaani huyu miaka 12. Una umri gani?
28.
28. Miaka 12 damu haikatiki.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi leo damu imekata baada tu ya upako.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Wewe umesema ulikuwa damu miaka 12.
Miaka 12.
Umeona wapi kwamba imekatika? Umejuaje imekatika?
Nimeenda chooni.
Umeikuta haipo?
Imekata.
Imekata kabisa.
Imekata.
Nani amekuponya?
Yesu.
Kwa unateseka miaka yote hiyo.
Ndio.
Sogea hapa. Yesu amekuponya. Una mume?
Ndio.
Unataka mtoto au una mtoto tayari?
Nataka nipate watoto mapacha, sina mtoto.
Kwa miaka yote mmeoana na muda gani kwenye ndoa?
Mume wa kwanza aliniacha lakini nikapata mwingine.
Okay.
Ndio.
Kwa anakuvumilia tu.
Ndio.
Sasa mwambie umepona leo.
Amina.
Mwakani kabla ya tarehe kama hii haijafika utakuwa umezaa watoto mapacha. Nenda.
Tume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Huyu mtoto tangu saa 9 usiku maumbile yake alikuwa amesimama tu. Lakini mara baada ya maombi maumbile yamerudi kama kawaida.
Hiyo sasa.
Na yupo na mama yake.
Njoo na mama yake, njoo. Mama, hebu tuambie story ya mtoto huyu.
Huyu mtoto Toka saa 9 usiku.
Toka jana.
Maumbile yake yalikuwa yamesimama tu.
Rudia tena.
Tokea saa 9 usiku maumbile yake yalikuwa yamesimama.
Hiyo ni kawaida jamani. Kwa alikuwa analia, alikuwa analia.
Alikuwa analia maumivu, nikawa nimempaka mafuta
Ilikuwa inauma. Inauma.
Ndio.
Haya.
Nilimpaka mafuta upako, maumivu akawa yamepungua, ndo tukaja huku.
Kwa umekuja naye
Ilikuwa maumivu yamepungua lakini bado imesimama.
Kutoka nyumbani, toka saa 9 usiku.
Kutoka Toka saa 9 usiku.
Hiyo ndio mpya kuisikia leo kwa mtoto. Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Baada ya maombi imerudi kwenye hali yake.
Imerudi vizuri.
Imerudi vizuri.
Vipi, unasikia maumivu tena?
Hapana.
Mambo yako sawa? Iko sawa sasa. Pigia Yesu makofi mazuri. Shetani hana adabu mpaka kwa watoto. Mtoto nimekubariki, utakuwa mtoto wa baraka. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Amen.
Right now is our time to